Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Hofu ya tanda baada ya programu tumishi ya FaceApp kudaiwa kukusanya taarifa za siri kwa waliotumia programu hiyo kote duniani. Baadaye mtafaruku waendelea kutanda kati ya serikali ya Kenya na viongozi wakuu kama kampuni ya kamari na kubashiri nchini. Kisha mjasiriamali ambaye amegundua siri ya kupata faida kubwa kutokana na kuiongezea kahawa thamani. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, Masalam, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Unaweza kumpatia mtu yeyote ruhusa ya kupekua simu yako. Sasa inawezekana ikawa umefanya hivyo tayari kama upo kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka umeona picha kama hizi zinazotengenezwa na FaceApp, programu iliyobuniwa na kampuni ya Urusi kuonyesha unavyofanana au utakavyofanana miaka kadhaa ya mbeleni. Marekani inataka kuchunguzwa iwapo programu hiyo itatoa siri kwa Urusi, lakini mwanzilishi wake amekanusha na kusema na ni maalum kuonyesha mwonekano wa mwanadamu wa mbeleni na si vinginevyo, ikipewa jina la Big Data. Sasa kwa mujibu wa takwimu, Big Data itafikia asilimia 11 Afrika na Mashariki ya Kati miaka ya mbeleni, ikiwa na mapato ya dola bilioni 2 kutokana na kutumiwa na mabenki kufahamu utajiri wake, serikali kutengeneza sera za mbeleni na matumizi mengineo. Sasa pamoja na hayo, mtaalamu wa masuala ya teknolojia anauliza, tunaishi katika zama za utandawazi, lakini bado makampuni mengi hayazipi kipaumbele taarifa zao kama mali yenye thamani. Kwa sasa naungana naye mtaalamu wa usalama mtandaoni Mercy Wamuyu atujuze mengi kuhusiana na swala hili. Mercy, karibu katika Mitikasi Leo. Tuko salama kama watumizi wa mitandao, manake tunatumia hizi app lakini bado tunadukuliwa.
Naweza penda kusema ya kwamba usalama wako ni bidii yako. Kwa maana waweza kuwa unatumia mtandao vile ufaavyo ama unaweza kuwa unaweka data ambayo haufai kuwa ukiweka pale mtandaoni. Kwa hivyo vile ambavyo unatumia mtandao ndio inaonyesha kama utakuwa salama ama hautakuwa salama. Ndio.
Niulize labda wale ambao wanadukua na kuchukua taarifa hizi muhimu wanazifanyia nini?
Ya, huwezi jua kile wanafanyia. Kuna wengine wanaweza kuwa wanazitumia kuangalia tu kujua venye unafanyanga ama kuna ambao wanaweza kuwa wanazichukua hizo taarifa labda wataenda kuziuza. Inalingana na kile ambacho yule mwenye anachukua hiyo taarifa anataka kufanyia. So kwa hivyo ukimpatia hiyo taarifa, yeye ndo anajua kile atafanyia. Anaweza amua kufanya mazuri ama mabaya ama kutofanya chochote.
Kadri tunavyoendelea kutumia mitandao tunapata kwamba tunadukuliwa. Kwa wale ambao tunatumia mitandao, tujikinge vipi ili tusiweze kudukuliwa?
Naweza waambia ya kwamba ukiwa pale mtandaoni uangalie ile information ambayo unapeana pale. Unaweza kuwa usipeane yani vitu ambazo ni zako za kisiri, upeane tu vitu ambazo ni za kawaida tu. Kisha pale mtandaoni usije ukabonyeza bonyeza viungo zozote tu, unaangalia mahali ambapo unabonyeza. Ni kama unapotembea, kuna huwezi ukatembea mahali ambapo unaona hapa kuna usalama. Kwa hivyo tutumie the same approach pale mtandaoni, ukiangalia hivi uone hapa kukai kuwa salama, usiende hapo. Naam.
Sawa sawa, shukran. Kwa sasa tupe macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo wazalishaji wakuu wa zao la kakao Ghana na Ivory Coast wameamua kuondolea mbali marufuku ya uuzaji wa zao hilo. Aidha, tangazo hilo linajiri mwezi mmoja tu baada ya mataifa hayo mawili kuweka marufuku ya uuzaji wa zao la mwaka 2020 na mwaka 2021 katika hatua ya kuongeza bei ya kakao katika hatua ya kumfaidi mwananchi wa chini.
Kampuni ya ndege ya Tanzania imeanzisha safari zake moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Mumbai, India, Jumatano wiki hii. Safari hii inajiri mwezi mmoja baada ya Air Tanzania kuanzisha safari zake hadi Afrika Kusini. Hatua hii inaongeza safari za ndege za Air Tanzania za kimataifa kufikia 7 tangu kampuni ya ndege hiyo kufufua huduma zake. Shirika la Afya Duniani limetangaza mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa janga linalohitaji juhudi za dharura na za kimataifa kutokomeza. Wizara ya Afya nchini humo imekaribisha tangazo hilo na kutaka mashirika yote ya kimataifa nchini humo kuwa mstari wa mbele kusanya hela za kupiga jeki shughuli za kutokomeza ugonjwa huo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye jinsi mkulima mmoja nchini Cameroon alivyopata faida kubwa kutokana na kuiongezea thamani kahawa. Tukisonga mbele ni kwamba serikali ya Kenya imekaza kamba dhidi ya makampuni ya michezo ya bahati nasibu kwa madai kuwa uraibu huo unasababisha kudorora kwa maadili miongoni mwa barobaro. Mwezi mmoja baada ya uchunguzi wa leseni zilizopo, makampuni ya simu za mkononi yenye huduma za kutuma na kupokea pesa yaliamuriwa kubatilisha nambari za makampuni ya kamari za kulipia madeni. Uchunguzi ulibaini makampuni haya yalipata mapato ya dola bilioni 2 mwaka jana, lakini yalilipa ushuru wa dola milioni 40 pekee. Vibali vyenye kufutwa kwa muda ni vya makampuni takriban 27 hadi yatakapolipa ushuru. Hatua hiyo ilifuatiwa na kufurushwa kwa wakurugenzi raia wa kigeni 17 wa makampuni husika. Utafiti unadhihirisha kuwa asilimia 76 ya vijana walio chini ya miaka 35 wanashiriki kamari, wengi wao wakitoka katika kundi la wenye kipato cha chini. Hatua hii imezua hisia mseto. Je, suluhu itakuwa wapi? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora iwapo wanaunga mkono hatua ya kufungiwa leseni makampuni ya kubashiri, na haya ndio waliosema.
Kiuchumi ninaona haina sababu ya kufunga hizi michezo ya kubahatisha kwa sababu inaleta kipato katika nchi. Sio tu kipato, vijana wengi wameajiriwa katika hizi kampuni. Ukiachana na hivyo, ukifungia hizi kampuni inamaanisha unawapa watu uhuru wa kuzifanya chini chini.
Mbali na kwamba makampuni ya kubeti yanawekeza na kutoa ajira, lakini kwa kiasi kikubwa sana yamesababisha vijana wasijitume na kutumia vipaji vyao katika kuhakikisha wanapata maendeleo. Muda mwingi wanatumia wakiwa wanabeti. Sasa rasilimali watu inadumazwa, so nakubaliana na kufungwa kama kampuni ya kubeti.
Vijana wengi siku hizi wanatumia pesa nyingi sana, unakuta mtu anatumia lot of money, mamilioni, hata mtu anaweza kutumia laki, anaenda anabeti kwa sababu anajua atapata zaidi. Mwisho wa siku unakuta pesa yake inaliwa, alafu anakuwa hajafanya chochote cha maana, wakati angeweza kutumia ile pesa kama mtaji, akafungua biashara yoyote akafanya.
Na kwa sasa naungana naye Brenda Anzenze, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi, atujuze mengi. Karibu.
Asante.
Athari ya serikali ya Kenya dhidi ya makampuni ya kamari kiuchumi ni ipi?
Kucheza beti inasaidia nchi yetu kabisa kwa sababu inasaidia kuendeleza watu wakispend pesa, inasaidia ku build infrastructure. Lakini problem ni vijana wa siku hizi hawataki kwenda shule kwa sababu wanaona hii ni pesa mingi inaingia, sasa ina cause brain drain hapa.
Mbona unadhani makampuni ya kamari yanaingiliwa kwa sasa na serikali? Maanake wamefanya kazi kwa muda mrefu, lakini sasa ndio tunapata kwamba kuna mwingilio sana wa serikali. Mbona?
Pesa inaonekana iko kwa nchi, lakini wakiangalia kwenye taxes haionyeshi, they're not, yani hawaoneshi pesa yao vizuri. Kwa hivyo hawafuati masharti yote ya KRA. Kwa hivyo lazima wachunguzwe.
Ni vipi ambavyo sekta za kamari zinaweza kudhibitiwa na serikali, serikali ifaidi na sekta za kamari pia zifaidi?
Serikali lazima waweke masharti makali, kama vile wanasema mtu akienda kubet lazima amelipa school fees ya watoto, amelipa nyumba, na pia serikali iweke masharti makali ile kama kampuni haifuati masharti wafunge kampuni ama waweke faini kubwa.
Lipo tatizo la uraibu wa kuweza kucheza kamari. Wengi wamejikuta katika mtego huo. Kwa wale ambao wanashiriki kamari, utawapatia vidokezo gani ili waweze kucheza kamari lakini wasiwe na uraibu zaidi?
Hiyo ni ngumu sana lakini nitajibu.
Lazima mtu ajipange bajeti yake, ajue vile atajipanga kimaisha, sababu it makes sense kama kuna watoto wa 10 ama watano ama wawili na huwezi lipa shule lakini unacheza beti. Lazima upange bajeti na ujiamini mwenyewe vile unafanya kama itakusaidia.
Shukran sana Brenda. Patricia Tomanio anamiliki mojawapo ya mashamba makubwa ya kahawa nchini Cameroon. Yeye anajibidisha kutayarisha kahawa nchini humo, tofauti na wakulima wengine ambao huisafirisha kahawa nje ya nchi bila kuiongezea thamani, hatua ambayo humpa faida kubwa. Tazama.
Watu hawa wamekusanyika mezani wakinywa kahawa. Kahawa hii imetayarishiwa mumu humu, kinyume na maeneo mengine ambapo mbegu zake hazitayarishwi.
Beans go unprocessed. From farm to cup
Kutoka shambani hadi kwenye kikombe. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya mgahawa huu wa kahawa katika mji mkuu wa Cameroon, Yaounde. Ni mwamko mpya unaolenga kuuliza, badala ya kusafirisha kahawa hadi nje ya nchi, kwa nini usitayarishe itumiwe mumu humu nchini na labda uuze katika mataifa jirani?
to neighboring countries.
Anayeongoza mwamko huu ni Patricia Tomaino Ndamjoya.
Nous faisons la promotion de la consommation.
Tunakuza unywaji wa kahawa ya Cameroon kwa sababu ya ubora wake. Tuna watumiaji wengi sana Cameroon, na ndio maana kila mwaka tunaandaa matamasha ya kahawa ambayo yamesaidia wakulima kugundua kahawa kwa sababu wamezoea kuiuza hivyo tu bila kuitayarisha. Lakini leo kupitia mbinu za kitamaduni wanaikaanga na kuisaga na kisha kunywa kahawa yao.
D'acheter autre boisson.
It's perhaps through this.
Wadadisi wanasema mbinu kama hizi zitasaidia Cameroon kueneza ladha ya kahawa yake.
Haya, na iwapo ili kupita kwa wapenzi wa Simba, mwanamuziki Beyonce ametangaza kuachilia kibao kitakachoitwa A Love Letter to Africa. Quartz Africa inaripoti wasanii wengi wa Afrika watakuwepo. Wanamuziki nyota kama vile wa Nigeria Tiwa Savage, Mr Eazi waliimba wimbo huo Uingereza, wakiwa pia na wa Nigeria wengine kama Tekno na Yemi Alade. Sasa ng'ombe wako wanahitaji cheti cha kuzaliwa. Serikali ya Uganda imetangaza mpango wa kusajili ng'ombe wote kwa lengo la kuweza kufahamu faida itakayopatikana baada ya bidhaa zao kuuzwa nje. Ng'ombe wote watasajiliwa na kupewa vyeti vya kuzaliwa ili wanunuzi waweze kufahamu bidhaa wanazotumia zinatoka wapi. Alafu kisha tukisalia na Uganda ni kwamba Daily Monitor inaripoti kuwa taasisi ya kitaifa ya kahawa nchini humo imekataa pendekezo kutoka serikali la kusajili wakulima wote wa kahawa na kuwapa leseni. Taasisi hiyo inadai kuwa hatua hiyo huenda ikashukisha zao la kahawa. Mwisho mwa Mitikasi leo, kwa niaba ya jopo kazi waliofanikisha makala haya, inshallah majaliwa, Mola akiridhia, mimi ni Lynace Mwashighadi, tupatane.